31st last year.
Sasa kutoka hapo nikakuwa tu naomba namlilia Mungu,
And from there I've been praying, crying to God,
lakini sasa sikuona nikifanikiwa sana, acha niseme hivyo.
but I did not see anything changing.
Lakini la Sunday nadhani kulikuwa na maombi ya kuhusu waganga na
Operation angamiza nguvu za waganga na wachawi.
yes. Sasa kulingana na venye tu nilisikia hiyo nini, hiyo message imeninguza,
And from how I gotten the message,
ikanibidi nitoe dedication yao waganga na yani kulingana na hiyo message yenyewe.
I decided to offer a dedication for my enemies.
Amen.
Sasa on Tuesday kitu kama saa 4 usiku huko nikasikia natafutwa.
On Tuesday, around 10 p.m., something was finding me.
Wow! Zile simu nawaambiangu natafuta. Sio pige shangwe jameni. Hey. Ehe.
Sasa nilipigiwa na brother yangu kwanza huko nyumbani.
I was called by my brother from home.
Nikamuuliza kuna shida huko nyumbani juu ni saa 4 usiku na sijui nini kinaendelea.
I asked him, is there any problem? It was too late, 10 p.m.
Sasa akaniambia hapana, kuna mwenye tu aliniingiza kwa hiyo kampuni yenye nilifutwa.
He said, no, there is someone who had taken me to a job.
Walitafuta namba yangu kwa kampuni wakakosa. Sasa ikabidi wamtumie akuje waniambie hiyo kesho yake ni report job, hiyo Wednesday yenyewe. Sasa ilikuwa Tuesday hiyo kesho yake.
They had looked for my phone number and they did not find it. They used him to inform me.
Sasa ikanibidi na hiyo kesho nijipange niende kazini, lakini ukapata ilikuwa saa 4, sijui nitaanzia wapi lakini ikanibidi tu hiyo kesho yake ni
Yaani baraka zikakuchanganya kabisa, zimekuwa mo.
juu hata nilichanganyikiwa kabisa.
Nije huku nifanye hivi. Ehe.
Lakini sasa hiyo kesho yake nikapigia muhindi mwingine huko, mdogo wa mwenye tu alikuwa ameniita huko. Nikajifanya niko na kazi nyingine nisionekane ni kama tu juu wao ndio wameniita, nijifanye tu kuna pale nilikuwa nimeshikana.
On the following day, I decided to call one from the company.
Lakini wakaniambia lazima ni report. Sasa nikamwambia nitafika kitu kama saa 5 hivi. Juu nilikuwa nimeambiwa nifike saa 2:30, wakifungua kampuni nikuwe hapo.
And they said I had to go because I had to be there when they're opening.
Sasa venye nilienda nikapata wenye tu hiyo department tulikuwa watatu.
When I went,
Sasa nikapata wamefutwa, ni kama yani wameletwa wageni. Sasa mimi ndo nimeitwa ni upate kuna mmoja mwenye anajua kazi, juu hao wengine wale walikuwa hapo walifutwa wote. Sasa ukapata ati mimi nimeitwa sasa nikuje kuwa replace.
the old workers were all sent away.
Na wewe ndio unajua kazi. Ehe.
Sasa nikauliza maneno ya mshahara, wakaniambia hapana, wewe kwanza ingia kazi, maneno ya mshahara tutaongea baadaye. Mpaka saa hii kuanzia hiyo Tuesday mpaka kuanzia Wednesday mpaka saa hii hata sijaambiwa maneno ya mshahara, lakini nikaambiwa kwanza enda hapo juu kazi ilikuwa imefile hapo, nilainishe kwanza, tutaongea maneno ya mshahara baadaye.
I asked about my salary, but I was not told.
Na ilikuwa inalipa mzuri hiyo kampuni.
I was told to work.
Ilikuwa sawa, kila kitu ilikuwa sawa. Sasa kwa hiyo ofisi sasa nikaambiwa ni mimi nitakuwa nashikilia juu ule mkubwa mwenye tu alikuwa ashafutwa pia.
Sasa wewe ni mkubwa huko. Shangilia Bwana. Wa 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 wa. Sio pige shangwe na deremo jamani. Yale mahubiri na kuambianga connection ndio hiyo sasa. Nasikia kuchemuka sasa. Ehe.
Sasa nikashindwa, huyo mkubwa nikienda nilimwambia tu juu ni yeye tu alikuwa mkubwa wa hiyo department. Nikamwambia enda ulize huyo muhindi nini imenifanya nifute, juu hakukuwa na sababu yoyote. Akaniambia hapana, we juu ameitikia tu akufute, we achana yeye aende. Nikamwambia sawa, hiyo sikatai, kwenda nitaenda, lakini nikienda kwa kampuni nyingine ile makosa yenye nilikuwa nayo hapa sitaki kwenda kuirudia huko. Waniambie ni makosa gani nilifanya. Wakaniambia ni juu ya corona. Sasa juu corona ndo ilikuwa imeingia. Nikamwambia sawa, acha niende. Sasa niliporudi sasa nimeshindwa, anashindia kunipigia simu, kunipigia simu, kunipigia simu. Sasa sijui anataka aje. Na huyo mwenye tu alikuwa ametusimamia hapo.
Huyo ni mgani sasa? Okay.
Na nilimwambia aende akaniulizie nini kimenifanya nifutwe. Sasa nikaambiwa na wenye wako hapo wanataka pia mimi niende nikamuulizie kwa nini alifutwa.
Sasa ndio usiulize. Wewe simesharudi kazi. Mambo ya kuuliza nilifanya wewe achana nayo. Wewe chapa job. Ama vipi? Chapa kazi sasa. Aki, unaweza advise wale ambao wametafuta kazi, wamengojea na through dedication, unaweza ongea ni kuhusu dedication.
Okay, chenye naweza sema
What I can say,
nimeshinda hapa, nilikuwa tu natoa sadaka ile ya kawaida manini manini, lakini hata hiyo dedication kama unapatanga 10,000 usitoe 100. Toa according to chenye unasikia tu kimekufinyilia hata wewe kutoa pale. Juu hata nakumbuka hiyo ni sikuwa na pesa, lakini ikanibidi nitoe ning'ang'ane, hata afadhali niende nikalale njaa, lakini sasa nisikie Unajua kutoa ile uchungu yenye umesikia, pia Mungu na yeye atakulipa according to hiyo pain yenye umesikia. Yeah.
What I can say according to deliverance, I had been offering my normal sacrifice, but I did not see any change. What I can tell you is that offer to God what you feel it will press you, even God will do something good to you.
Sasa mimi niko na hayo ya kusema, sina ingine, ni ile kumshukuru Mungu tu.
Shangilia Bwana brother, tutakuombea.
I'm thankful to God.
Asante sana, shukuru Mungu kwa ajili ya kutii kwako na Mungu amesha kubless. Chapa kazi na utakuja kuwa manager hata huko kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana kwa ajili ya hiyo.